Mwanamuziki Burna Boy anazidi kuonyesha uwamba wake kwenye muziki duniani. Hii ni mara baada ya kuuza tiketi zote za show yake iliyofanyika ndani ya uwanja wa London, Uingereza, uwanja wenye uwezo wa kuchukua watu 80,000 na Burna Boy amejaza uwanja wote. Can you imagine? Yani uwanja ambao una uwezo wa kubeba watu 80,000, Burna Boy kajaza wote na wote wakawa na shangwe na wote wakawa na vibe ambalo halikupoa. Of course we all know vitu ambavyo huwa anafanya Burna Boy inapokuja swala la performance na pale ambapo anaamua kucheza na bendi yake katika kuhakikisha kwamba anaburudisha kila mtu ambaye yupo katika uwanja ama yule ambaye anashuhudia show hiyo popote pale alipo. Na siku ya jana ameiandika hiyo historia kwa kujaza huo uwanja ambao una uwezo wa kubeba watu 80,000. Uwanja huo upo London, Uingereza. So Burna Boy kapiga pale bonge moja la performance, na kama ambavyo unajua majanti huwa wakiamua kufanya vitu wanafanya kweli kweli. Hii inatupa picha ya kwamba wasanii wa Afrika wanasikilizwa kidunia, lakini pia muziki wa Afrika unafuatiliwa na hata watu ambao wapo nje ya Afrika, na hii inatupa nguvu sisi kuendelea kufanya vizuri zaidi katika muziki wetu, na inakuwa ni funzo kwa sisi wa Tanzania. Je, kuna msanii wa Bongo Flava ambaye atatokea akajaza kiasi hicho ama bado tunaendelea kujitafuta? Hili linabaki kuwa funzo kwetu. Sasa baada ya Burna Boy kuonekana amefanya kitu kikubwa, wasanii wenzake tofauti tofauti pia wamemsupport kwa ku appreciate kile ambacho amekifanya, hususan katika kujaza huo ukumbi. Na swala la kujaza ukumbi inamaanisha kwamba watu wanamkubali na wanakubali kile ambacho anakifanya. Sasa miongoni mwa wasanii pia ambao wame appreciate na kushow love na kuonyesha heshima kwa kile ambacho amekifanya Burna Boy ni pamoja na msanii Rema kutokea nchini Nigeria. Ameamua kumpa maua yake Burna Boy mapema kabisa kwa kumpongeza na kumsihi. Sasa katika Instagram ya kwake Rema, katika Insta story ameenda pale akaposti picha ya Burna Boy, alafu akaweka maneno yaliyosomeka kwamba "Big congratulations Uncle B, you say African giant and you stand on it. God strengthen you to keep inspiring the boys true icon. Love you OG." Hayo ndo maneno ambayo ameandika pale Rema, na yote ikiwa ni katika kumpongeza na kumsihi na kumwombea kwa Mungu aendelee kufanya makubwa na kuwashawishi vijana kufanya vitu vikubwa zaidi. So hii inatupa moyo, lakini pia inatupa hamasa na sisi pia Bongo tufanye vitu vikubwa, tuikuze Bongo Flava. Of course wasanii wako wengi ndani ya Bongo, lakini pia wana uwezo wa kufanya vitu vikubwa. So hili ni funzo pia kwa sisi wa Tanzania, tunalichukua kufanya muziki wetu ukawa mkubwa, lakini pia kuinvest huko nje wakaufahamu muziki wetu. So inawezekana pia Burna Boy akatangaza show nyingine, lakini kwa wingi wa watu ambao walikuwepo ndani ya London, Uingereza, hatujafahamu labda kuna majeruhi ama kuna nini ambacho kilitokea labda kwa watu, kwa sababu watu walikuwa ni wengi, watu 80,000 sio poa, yani unajua eh. So kwa taarifa yote ambayo itatokea na lolote ile ambayo litatokea kuhusiana na Burna Boy na show yake ambayo ameipiga jana usiku, mimi nitakusogezea hapa hapa. Kikubwa ni kuendelea kuifuatilia Bongo Digital TV, lakini pia usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.